Ni jukumu letu kukupa wewe habari zote pale tu zinapotokea. Sasa, ili usiwe unapitwa na habari hizo, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Limo Media, together everywhere.
Rudi nyuma kidogo mtaalamu. Kidogo nyuma hivi ili tukupate vizuri. Naam. Naam. Nataka kusogea sana kidogo, mkono ndo nyoka sana. Kwanza utatuambia majina yako kwa faida anayekutizama, lakini mpaka sasa hivi unaendeleaje na majeraha ambayo uliyapata, lakini umepokeaje zoezi hili ambalo limefanywa kwa ajili yenu? Vizuri kabisa.
Mimi naitwa, najitambulisha kwanza kwa namba za kijeshi Epo 5643 Sajenti Mashaka Magaji Masini. Hili lililotokea mimi nimeipokea kama askari, kwa sababu hii kazi ya kupambana na uhalifu haiwezi kuja kufanywa na wakubwa wetu, inakuja kufanywa na sisi tulio wadogo. Afande IGP aweza akabeba silaha kuja kupambana na mhalifu, wala mkuu wa nchi hawezi kubeba silaha kuja kupambana na wahalifu. Tunaopambana na wahalifu ni sisi. Kwa hiyo mimi naomba tu kwa ujumla kwamba askari wote tujitoe kwa moyo mmoja, kama alivyoongea hapo afande wangu wa kanda maalum, tuendeleze kupambana na wahalifu kwa muda wote, maana mhalifu halali, mhalifu anategemea akili yetu sisi askari ikoje. Kwa hiyo askari sisi tuendelee kupambana na zaidi na zaidi, na wala tusiogope kwamba hili limetutokea. Hapana, tusirudi nyuma, tuendelee kupambana na uhalifu kama kawaida.
Hebu kwa kuulize kitu. Hebu nipe, sababu kwenye zile video ambazo tumeziona, tumeona kuna sehemu ulimove mpaka kwenye lile geti pale la ubalozi wa Ufaransa. Then wakati unawaita wenzako ndio yule jamaa alichopoka akakupiga risasi.
Sawa kabisa.
Hebu nieleze kitu, nini siri ya ujasiri wa namna hii? Ukizingatia yule jamaa wewe una bastola, yeye hana.
Ujasiri wangu mimi baada ya trafiki mmoja kuniambia kwamba wenzangu wameshauawa watatu, na mimi nimeapa kuilinda nchi yangu na kuitetea kwa kadri ya uwezo wangu mimi. Kwa hiyo ujasiri wa hali ya juu ulinijia, nikasema kama wale wamekufa ni watu kama mimi, ngoja nijitoe kwa ajili ya kutetea silaha za jeshi langu na kutetea uhai wa watu wengine, hata kama ni mimi hapo, pengine hizo silaha zingewazuru hata nyinyi. Maana silaha moja inaweza ikaua zaidi ya watu hata 1000. Inawezekana na jinsi yeye ni mhalifu atakavyoitumia basi.
Na pili, tuliona kama ukataka kurudi upande wa pili ulikotoka, lakini ulishindwa, ukarudi tena pale pembeni ya geti lile ukakaa chini. Ni nini hasa?
Pale nilishapigwa risasi, kwa hiyo kuwa na nguvu ya kwenda kule tena.
Angalia kamera. Angalia kamera. Hii inatoa funzo gani kwa wengine?
Funzo ni kwamba tuwe majasiri askari, tusiogope. Hata kama unaona mwenzio ameuawa hapo, wewe songa mbele, ndo kazi ulio hapa kuifanya, na silaha ndo kalamu yetu sisi. Wewe hii nani ndo kalamu yako. Kwa hiyo sisi ile silaha ndo kalamu yetu, tumeapa kuitetea nchi kwa udi na uvumba.
Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.